Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Karibuni. Watazamaji wetu, tunayo furaha kwa taarifu kwamba sasa tunapatikana katika kingamuzi cha Azam channel namba 117 DTH. Endelea kufurahia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefuta hati za mashamba matatu ya wawekezaji ambayo yalikuwa hayaendelezwi yenye ukubwa wa zaidi ya hekari 15,700 yaliyopo eneo la Moa wilayani Mkinga, kisha kuwapa wananchi wa vijiji 10 waliokuwa wakijihusisha na kilimo katika shamba hilo. Mwanahabari wetu William Mgazija anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mayomboni kilichopo kata ya Jasini wilayani Mkinga, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amesema mashamba hayo yamilikishwa kwa serikali za vijiji 10 kisha baadaye wanavijiji wapatiwe hati miliki.
Pamoja na ufutaji, lakini rais anasema vile vijiji 10 vilivyokuwa na maeneo ndani ya mashamba haya viachiwe vile vijiji kwa mipaka ile ile waliokuwa wanatumia haya mashamba. Vijiji 10 vilivyokuwa na mashamba maeneo katika mashamba matatu yaliyofutwa, Mheshimiwa Rais amesema vijiji 10 vile na kata 7 ambazo zilikuwa na maeneo ndani ya mashamba haya waachiwe na wasibugudhiwe, watumie kama walivyokuwa wanatumia zamani.
Awali Waziri Lukuvi akizungumza na watendaji wa serikali ngazi ya wilaya amekemea vikali vitendo vya afisa ardhi cha kumdanganya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kufuta hati ya mashamba ya mwekezaji yenye ukubwa wa ekari 58 badala ya 2800, kitendo kilichosababisha kuagiza watendaji wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupima upya maeneo hayo.
Vizuri, Mheshimiwa Rais anasoma sana. Akaniuliza akasema, ni kweli ni hilo? Nimegundua sio hilo lililolengwa, wananchi walitaka lifutwe hili kubwa. Sasa kwa nini mmekwenda kufuta dogo la 58 mkaacha 2800? Nani aliyemziba macho afisa ardhi wangu wa wilaya Mkinga? Hakuona shamba kubwa akaona dogo. Sasa kitendawili hiki nitategua kwa sababu nitaleta wafanye uhakiki watendaji wa wizara. Nitawaleta hapa waje wafanye uhakiki wa mashamba na haki itatendeka.
Hekta 1150 zikatolewa hekta 700 kwa ajili ya msitu, ndio zikabaki hizo hekta 450. Sasa hapa naona kuna tofauti, Mheshimiwa Waziri. Taarifa zilizopo hapa kwenye ofisi ya mkurugenzi zipo tofauti na taarifa alizonazo msajili. Inabidi hapa tuliconcile sasa.
Hakuna kuconcile.
Ikiwezekana hata uhakiki wa ndani tuweze kujua.
Hakuna kureconcile. Usidanganye. Wewe umesomea afisa ardhi.
Mimi ni afisa mipango miji na vijiji.
Kufuatia hatua hiyo, mbunge wa jimbo la Mkinga ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge wa nishati na madini, Mheshimiwa Dastan Kitandula amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio cha wananchi wa wilaya ya Mkinga.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuhakikisha kilio chetu kinafikia tamati.
Kutoka hapa katika eneo la Jasini lililopo mpakani mwa Kenya na Tanzania, ni William Mgazija, ITV.
Wilaya ya Kilindi inakabiliwa na upungufu wa chakula na hivyo imesababishwa na kutokuwepo kwa mvua za kutosha msimu huu. Kutoka Kilindi, Kasim Sonyo anayo taarifa zaidi.
Uchumi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi Mheshimiwa Idrisa Mgaza ambaye pia ni diwani wa kata ya Bokwa, huku akiungwa mkono na diwani wa kata ya Kibirashi Mheshimiwa Hamza Matebe pamoja na diwani wa kata ya Masagaru Mheshimiwa Ramadhan Salehe Mfaume.
Wilaya hii kuna maeneo yamebahatisha chakula kwa mvua zile za mwisho sana za mwezi wa 4 ambazo zilinyesha mfululizo, lakini maeneo mengine mengi yamekosa chakula. Kwa mfano, kata ya Kibirashi, kata ya Mvungwe, kata ya Songe, kata ya Bokwa, hizi kata nne zimekosa chakula kabisa.
Hali ya chakula mwaka huu ni mbaya kwenye wilaya nzima ya Kilindi, lakini ukizingatia kwenye kata yangu ya Masagalo ni hali ngumu kwa kuwa wananchi hawakupata chakula ya kutosheleza, mavuno yamekosekana sana, hakuna.
Hali ya chakula sio nzuri. Hali hiyo sasa hivi imeifanya kata ile sasa zao la mahindi kufikia thamani ya gunia 80,000. Kwa hiyo ndio thamani sasa hivi mwananchi akihitaji mahindi lazima gunia linunue kwa thamani ya shilingi 80,000.
Mkuu wa wilaya ya Kilindi Bi Sauda Mtondoo amekiri kuwepo kwa upungufu huo na hapa anaelezea moja ya sababu.
Ninachowaambia wananchi wa wilaya yangu hii ya Kilindi ni kwamba tunatambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha mazao kutostawi vizuri na hatimaye wengine kukosa kabisa chakula, lakini wengine kukosa kupata chini ya malengo. Kwa hiyo tuna sehemu unakuta watu wamepata chakula kidogo, kuna sehemu watu wengine wamekosa kabisa, lakini kuna sehemu wengine wamepata chakula kingi.
Lakini pamoja na kuwepo upungufu huo, ila wapo ambao wamefanikiwa kupata chakula cha kutosha. Hivyo mkuu huyo akatoa rai.
Kwa mimi nitoe rai, wale ambao wamepata chakula kidogo wakitumie chakula kwa uangalifu ili kiweze kuwasogeza mpaka msimu mwingine wa mavuno, kwa sababu utakapokitumia chakula hiki vibaya wataleta tatizo katika mafamilia zao.
Kutoka hapa katika jengo hili la halmashauri ya wilaya ya Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Waafrika wametakiwa kuhakikisha kuwa wanatambua rasilimali zilizopo katika ardhi yao kuwa ni mali yao na hivyo wanapaswa kuwa ndio wasimamizi wakuu wa rasilimali hizo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Hayo ni baadhi ya maazimio yaliyofikiwa na viongozi walioshiriki katika jukwaa la viongozi wa Afrika lililofanyika jijini Dar es Salaam kwa siku mbili na kuhudhuriwa na marais wastaafu.
Jambo la tatu ambalo vile vile ni mwongozo au ni recommendation kwa serikali zetu ni kunyanyua umuhimu wa hizi rasilimali na kutambua ya kwamba ni sisi wa Afrika ambao tunamiliki rasilimali hizi. Mheshimiwa Mkapa, rais mstaafu, amerudia mara nyingi, ni pale tu ambapo tutakubali na tutajiona kwa undani zaidi ya kwamba hizi rasilimali ni za kwetu, ndipo tutakapoweza kupanga mikakati ya matumizi bora na vile vile kuhakikisha ya kwamba wenzetu nje ya Afrika hawanufaiki zaidi na rasilimali hizi kuliko sisi ambao tuko ndani.
Akifunga mkutano huo, rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin Mkapa amesema ni vema rasilimali zilizopo zikawekewa utaratibu mzuri utakaonufaisha wengi.
But he said it also greater recognition raises the anger with which we are being dispossessed of the opposition of the possibility of using our natural resources for a speedier development.
Tumeazimia kuhamasisha Waafrika kutambua na kutumia rasilimali zetu za asili ili kuharakisha maendeleo yetu.
Kedi Sebunya ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya African Wildlife ambaye anasema ili nchi za Afrika ziweze kuwa na maendeleo mazuri lazima uhifadhi uzingatiwe.
You cannot be successful with conservation without development, Africa's economic development.
Huwezi kuwa na uhifadhi mzuri kama hakuna maendeleo, na hivyo tunaamini kupitia viongozi hao wastaafu tutafanikisha.
But at the same time, Africa cannot be successful with its economic development.
Ni katika mkutano huu ambao umehusisha viongozi mbalimbali katika bara la Afrika wakiwemo marais wastaafu, ambapo viongozi wao wamekutana jijini Dar es Salaam na kujadili mambo mbalimbali, na hasa katika jambo la msingi kwa namna gani ambavyo rasilimali ambazo zipo katika bara la Afrika zinaweza kutumika kuwasaidia Waafrika. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Kazi za uwekaji wa taa katika miji ya Chake Chake mkoani na Wete zinaendelea vyema, ambapo hivi karibuni kazi ya ulazaji wa kebo itakamilika. Mwanahabari wetu Suleiman Rashid anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainika wakati mkurugenzi wa kampuni ya Usaju inayofanya kazi ya kuchimba mitaro na kulaza kebo, Mheshimiwa Osi Salim Pondeza alipofanya ziara ya kukagua kuona kazi hiyo inavyoendelea na kueleza kuridhishwa kwake na kuamini kuwa kazi hiyo itamalizika kwa wakati kama walivyoiahidi serikali.
Okay, lazima kwanza tufanye mambo haya excavation. Tukimaliza excavation, lazima tuweke pipe ambazo tunakuja kupitisha waya, ndo zile pipe ambazo zimewekwa zikaungwa. Sasa hapo baadaye ndo tunakuja kupitisha waya na tunafanya base kwa ajili ya standing ya zile taa, kwa sababu zile taa zinakuja mwisho baada ya haya yote kuwa yameshamaliza
Mheshimiwa Pondeza ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chumbuni Unguja, katika ziara yake hiyo amewaagiza wasimamizi wa kazi hiyo kumfukuza kazi mfanyakazi yoyote aliyeshindwa kutumia vifaa wakati akiwa kazini.
hiyo kuchimba au vipi? Kuchimba hiyo so issue bwana.
Kama mtu hawezi kuvaa vitu vya safety, bora aachishe kazi.
Naye mhandisi mkuu wa mradi huo wa uwekaji wa taa za barabarani katika miji ya Pemba amesema kazi hiyo ya uwekaji wa taa kwa kutumia sola pindi unapozimika umeme, kazi ya ulazaji kebo inamalizika siku 2 zijazo. Nao baadhi ya wananchi kisiwani Pemba wakaomba taa hizo mbali ya kuwekwa barabarani, ila pia ziwekwe katika maeneo ya vichochoroni kuondoa kiza ili kupunguza vitendo vya udhalilishaji vinavyofanywa wakati wa usiku.
Tunaanzia kwa leo, tukisha kisha pale airport tunamalizia kipande cha pale. Ndani ya siku 2-3 tunakuwa tumemaliza kwa hapa kwa ajili ya siku.
Ndio mnakuwa mna vitendo vibaya viovu ambavyo wanafanywa watoto na wanawake, au vitendo viovu vya wavutaji, vikundi viovu vya wavutaji bangi na wavutaji unga, wezi. Kwa hiyo kama ni mimi ningeshauriwa na ningekuwemo kwenye hao wanaotoa maamuzi, basi
Kuna mtu kajificha pahala anataka kufanya madhara fulani hivi, lakini mbele ya taa hizi atakuwa hawezi kufanya kitu kama hicho.
Kazi ya uchimbaji na ulazaji mabomba tayari kwa ajili ya kukiondoa kisiwa cha Pemba na kiza ambacho kimekuwa kikumba kwa muda mrefu tokea taa za awali zilizokuwepo kuharibika. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
Kamati ya mpito ya chama cha watu wenye ulemavu Tanzania CHAWATA kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi wameridhia kufanyika kwa mkutano mkuu wa uchaguzi ngazi ya makao makuu mjini Dodoma Septemba 9 mwaka huu. Esther Sangai anayo taarifa zaidi.
Kamati ya mpito ya CHAWATA Hamadi Komboza amesema.
Asilimia zaidi ya 90 tumekamilisha majukumu yote, kasoro ilikuwa tunasubiri upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa fedha serikali imekubali kugharamia uchaguzi huu. Wajumbe wote halali ambao ni wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa pamoja na wenye viti wote wa wilaya, serikali itawasafirisha kupitia halmashauri zao kwenda Dodoma kushiriki katika jambo hili la kihistoria la kikatiba.
Naye katibu wa kamati hiyo Regina Mbaji amesema kamati ya mpito kwa kushirikiana na serikali inahakikisha viongozi pamoja na wanachama wa CHAWATA kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki kwa kuzingatia katiba ya CHAWATA ya mwaka 1982.
Naishukuru sana serikali yetu sikivu kwa sababu tulipokwama pesa za kufanyia uchaguzi, serikali imekubali kutusaidia, na ndio hao ambao ofisi ya waziri mkuu imemwomba waziri wa TAMISEMI kwamba watusafirishe kutoka huko ilani tunakotoka. TAMISEMI wameandika barua kwa wakurugenzi wa maafisa tawala wa mikoa kwamba watusafirishe hao wajumbe wa mkutano ambao wanakuja kupiga kura, wenye viti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa.
Utu wa uongozi, wasiwe na umimi wa uongozi. Hiki chama ni kwa ajili ya walemavu wa Tanzania nzima. Lengo lao liwe kuwatumikia walemavu wa Tanzania.
Nikiripoti kutoka ofisi za chama cha watu wenye ulemavu Tanzania, Esther Sangai, ITV.
Na tatizo la kutokuwepo kwa kituo cha uhakika cha mabasi ya mikoani ambalo limekuwa likilalamikiwa na wakazi wa jiji la Dodoma na wadau wa usafirishaji linatarajiwa kutatuliwa mwishoni mwa mwaka huu kufuatia mkandarasi anayejenga kituo hicho cha kisasa Soko Kuu kumhakikishia mkuu wa mkoa huo kuwa ujenzi wa miradi hiyo utakamilika mwezi wa 12 mwaka huu. Mwanahabari wetu Shaban Tole anayo taarifa zaidi.
Ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge ya kukagua miradi ya mikakati ya ujenzi wa kituo cha mabasi ya mikoani, soko la kisasa na eneo la mapumziko Chinangali Recreational Park yenye thamani ya shilingi bilioni 77.8.
Tuna miradi mikubwa takribani ambayo inagharimu bilioni 77.8. Tuna mradi wa barabara ambao utagharimu bilioni takribani barabara zenye urefu wa kilomita 26.7 ambazo ujenzi wake unaendelea na kazi kandarasi imefikia takriban 80% ya ujenzi. Tunaamini kwamba Recreational Park ya Dodoma itakuwa ni bora
Kazi za nyongeza tumepewa hivi karibuni. Haya yote pamoja tutahakikisha kwamba kabla ya mwezi wa 12 mwishoni tutakuwa tumekamilisha asilimia.
Akizungumza mara baada ya kukamilisha ziara yake, mkuu wa mkoa ameonyesha kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa miradi hiyo, huku akimwagiza mkuu wa wilaya hiyo kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji kuhakikisha kwamba wanafuatilia na kuyarejesha maeneo yote ya wazi yaliyovamiwa na kupiga marufuku ujenzi wa majengo ya kudumu kwa wale wote waliopangishwa katika maeneo hayo.
Kwamba watu wa aina hiyo msiwaruhusu kamwe, na watu ambao wamejenga kwenye hayo maeneo waanze kujiandaa, kwa sababu tutayachukua. Kama mchoro wa mwaka 1976 kwenye master plan palikuwa ni open space, tutataka iendelee kuwa open space. Mkuu wa wilaya, huo unafahamu, ni mpiganaji, wako watu wa aina hiyo, watu wamejenga, wameweka mahoteli na wako wanaendelea kuvamia. Vinginevyo hatutakuwa na jiji la kisasa. Jiji la kisasa ni ile ambalo litakuwa na hizi kodi za tennis code zipo mahala popote pale, huwezi kuwapeleka wote pale Chinangali.
Hii ni moja ya ushahidi wa namna ambavyo matamanio, vision ya rais ambayo amekuwa nayo inavyotekelezwa. Ukienda hata kwenye miradi mingine, waandishi wa habari na Watanzania watakuwa mashahidi kwamba kwenye sekta ya afya hospitali ni nyingi zimefunguliwa, miundombinu, lakini pia kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo sisi wajibu wetu kwa kweli tunaendelea kutekeleza kwa kasi kubwa. Nashukuru uendelee kututembelea kuweza kukagua kwenye maelekezo, maagizo. Sisi tutaendelea kuhakikisha, kwa sababu kwa kutukosoa au kutuonyesha mapungufu yaliyopo ni kutufanya kuwa bora zaidi.
Ripoti kutoka katika eneo hili la ujenzi wa soko lililopo Nzuguni jijini Dodoma. Shaban Tole, ITV.
Tanzania imeiomba jumuiya ya kimataifa na Japan kuendelea kutafuta suluhu ya kudumu kwenye changamoto mbalimbali ambazo bado zinajitokeza kwenye baadhi ya nchi za Afrika, ikiwemo kuchangia na kuwekeza kwenye miradi iliyobuniwa na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuboresha mazingira yaliyoharibiwa kutokana na uwepo wa kambi za wakimbizi kwenye maeneo mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kuhusu kuimarisha amani na usalama barani Africa uliofanyika wakati wa mkutano wa 7 wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Africa TICAD 7 jijini Yokohama, Japan.
Na tunashukuru kwamba kikao hiki kimezungumza mambo mengi. Masuala ya usalama pia yamekuwepo, lakini masuala ya maendeleo ya kielimu na sayansi ya teknolojia, lakini pia na namna mzuri ya kuendesha nchi zetu kwenye miradi ya maendeleo ikiwemo na ujenzi wa miundombinu. Hayo yote yamezungumzwa kwenye kipindi hiki. Japani wametenga kiwango cha fedha ambacho nchi wanachama au nchi za Africa zinaweza sasa kutumia fursa hiyo kuweza kutumia fursa hii ya kukopa, lakini kupata ufadhili, lakini pia iko fedha imetengwa kwa ajili ya kuboresha maeneo mengine kutoka serikali ya Japani kwa nchi zetu.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya mazungumzo na Kamishna Mkuu wa Shirika la Kimataifa la Kuhudumia Wakimbizi UNHCR Bwana Filippo Grandi walipokutana pembezoni mwa mkutano wa 7 wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Africa na kukubaliana kuimarisha ushirikiano kuhakikisha usalama kwenye kambi za wakimbizi na kukabili changamoto za uharibifu wa mazingira unaofanywa na wakimbizi.
Tumekubaliana tutakuja kuwa na kikao cha pamoja kati ya serikali ya Tanzania, UNHCR pamoja na Burundi, tufanye mapitio ya haya yanayojitokeza ili sasa tuimarishe usalama wetu, tuimarishe kutoharibiwa kwa mazingira, tuimarishe mipaka yetu na tuendelee na mambo ya kiuchumi, na Watanzania na Warundi tufanye biashara. Tumeweka utaratibu mzuri na tutaendelea kuwa na vikao vya kuzungumzia swala la usalama kwenye makambi yetu, lakini swala la uharibifu wa mazingira kwenye makambi yetu, lakini pia swala la kuimarisha mipaka ya mipaka yetu, lakini muhimu zaidi ni kusimamia usalama kwenye nchi zao.
Walimu wa shule ya msingi na Tema ya wilaya ya Arusha wameanza kutumia teknolojia ya TEHAMA katika kufundishia na kulinda usiri wa mitihani wanayoitunga isivuje na kuuzwa kwa wanafunzi ili kufanikisha lengo la kukuza taaluma katika shule hiyo. Mwanahabari wetu James Poa anayo taarifa zaidi.
Mkuu wa shule hiyo Bi Zakia Hamisi amesema hayo baada ya kupokea kompyuta mpakato kwa ajili ya kufundishia na kuandaa mitihani zilizotolewa na shirika sio la kiserikali la Tera Watu linalojihusisha na masuala ya kijamii, elimu na tehama mkoani Arusha.
Sisi kama walimu, Ili mitihani yetu isiweze kuvuja hapa shuleni, tunahifadhi kwenye laptops. Kila mwalimu anatengeneza mitihani yake kwenye laptops yake, anaweka password zake kule, kwa hiyo mwanafunzi hawezi kutumia laptop ya mwalimu akachukua mtihani.
Mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Lekoko Ole Sulula amesema kompyuta hizo zitawasaidia kuongeza ubunifu katika ufundishaji na kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi mkoani Arusha.
Tumekuwa tunasaidia hii shule karibu miaka 20 sasa. Ni tunayo hapa tuliko tumechangia kompyuta 4 leo, kwa hiyo jumla tutakuwa na kompyuta 10 hapo katika hii lab ya hii shule Natema. Na tunafurahi sana kwa walimu wanavyotumia pamoja na hayo kit ya wanafunzi ambayo inayo iPad 40, na waomba mtunze na mtumie kwa manufaa ya jamii.
Wanafunzi walionufaika na msaada huo wamesema kwa sasa wanajifunza kwa urahisi masomo ya hesabu, lugha ya Kiingereza kwa kutumia kompyuta hizo na kuharakisha kazi zao tofauti na awali kabla ya kukabidhiwa msaada huo.
Hizi kaunti zinatusaidia katika kusoma masomo mbalimbali, kwa mfano masomo ya sayansi, English, hisabati na masomo mengine. Zinatusaidia kuelewa vitu mbalimbali kama kujua English, na kuna vitu vingine tulikuwa tuvijui lakini tumevijua huku kwenye hizi Kahoot.
Hizi kioski zimetusaidia kujua masomo mbalimbali, hasa English, kujua kusoma English na masomo mbalimbali, hisabati, English na Kiswahili.
James Paul, ITV, Arusha.
Mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo limejipanga kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020 unafanyika kwa amani kwa kutoa elimu zaidi kwa mpiga kura. Tupate taarifa zaidi.
IGP Sirro amesema hayo huko mkoani Singida wakati akiwa kwenye ziara ya ukaguzi kwa lengo la kuangalia utayari wa askari polisi wakati anapotekeleza majukumu yake ya kazi ya kila siku.
Na nafanya ukaguzi wa kawaida. La kwanza kuona utayari wa askari wetu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnajua siku zote uchaguzi una mambo mengi, kwa lazima nipite kuona mikoa hii imejiandaje katika maandalizi ya uchaguzi ambao na mwezi wa Oktoba tutaanza kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro amesema kuwa jeshi hilo limeandaa mpango mkakati wa kutoa elimu kwa wananchi kwa kukimbilia na kuiba mafuta au mali nyingine pindi inapotokea ajali ya barabarani kama ambavyo imetokea katika ajali ya lori huko mkoani Morogoro.
Wengine nasema anakwenda kuchukua mafuta. Huchukui mafuta, unachukua mafuta ya kwako, ya shangazi yako, unaiba mafuta. Swala la kwanza ni kwamba wewe ni mwizi. Ukamatwa na mafuta ni kufungwa miaka 7. Kwa sababu mali sio ya kwako, badala ya kumsaidia mwenzako gari imepinduka, unakwenda kuiba mafuta. Na niwaambia huu wizi wa mafuta baada ya ajali kuwa imetokea, naomba Watanzania uishe.
Na watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto ambalo linahoji azimio la Waafrika kutetea na kulinda rasilimali zao, je, limewekewa mpango wa utekelezaji? Haya, swali ndio hilo. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, nimefikia tamati ya taarifa ya habari kwa asubuhi hii ya leo. Tafadhali endelea kuwa nasi, usiondoke, endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea. Kwaherini kwa sasa.